Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwanza naomba niseme ni jambo gumu sana kukaa kuongea kusema unaagana na watu ambao umezoeana nao. Hilo ni jambo gumu ambalo sio la kuomba likutokee. Unaagana na wapendwa wako ambao kila siku ulipokuwa unalala, ulipokuwa unaamka, ulipokuwa unashinda, ni watu ambao ulikuwa unakutana nao na unafanya nao kazi. Lakini kikubwa napenda kutoa shukrani. Kwanza napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye imempendeza kunipangia majukumu mengine katika mkoa mwingine. Kwa hiyo nitaenda kuendelea kuhudumu kama katibu tawala katika mkoa wa Lindi. Hilo ni jambo kusema kweli ninamshukuru sana kwa kuendelea kuniamini katika nafasi ya katibu tawala, na basi yale ambayo nilijifunza kutoka kwenu na yale ambayo niliyafanya kwenu niende nikafanye na kule Lindi, na ambayo nilijifunza kutoka kwenu niende basi niyapeleke katika mkoa mwingine. Kwa hiyo hilo ni jambo jema ambalo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, na mimi namwahidi kuwa nitaenda nikafanye kazi kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, na ili nisiweze kuiangusha imani hiyo aliyonipatia. Jambo la pili, napenda kumshukuru aliyekuwa kiongozi wangu, bosi wangu, kaka na rafiki yangu Mheshimiwa Robert Gabriel Lughumbi. Kwa nia na moyo wa dhati ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ulikuwa ni mwalimu lakini ulikuwa ni rafiki. Tulifanya kazi pamoja, tulifanya kazi kwa maelewano, na pale basi tulipowakosea tunaomba tuwie radhi, kwa sababu nasi tulikuwa ni binadamu. Lakini ninaamini kuwa tulitenda kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu alitujalia. Jambo la pili, naomba niwashukuru watumishi ambao nimefanya nao kazi, watumishi wa RS, watumishi wa taasisi za serikali, waheshimiwa mamea na wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wakuu wa wilaya na watumishi wa ofisi za wakuu wa wilaya, ndugu wakurugenzi wa halmashauri pamoja na watumishi wa halmashauri zote. Niwashukuru viongozi wa dini. Kusema kweli, kutenda kazi katika nafasi hizi za uteuzi sio jambo rahisi, lakini kwa ushirikiano wenu, hata ambao tuliamini saa nyingine kuwa haya hayawezi kuwezekana, basi yaliwezekana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliotupatia. Na kuna kipindi kusema kweli, kutokana na kufanya kazi kwa pamoja na kuwa karibu, basi tuliweza kutekeleza mambo mengi ambayo kwa kweli yameuletea sifa na heshima mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia shukrani za pekee kwa chama tawala ambao ndio wenye duka. Nyie mmekuwa nasi bega kwa bega katika kuongoza mkoa huu wa Mwanza. Mmetupa ushirikiano mkubwa na ukweli kuwa pamoja na kuwa sisi watumishi sio wanasiasa, lakini tulikuwa tunajivunia uwepo wenu kwa sababu mliweza kutushauri, mliweza kutupa ushirikiano katika maeneo mbalimbali. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio kwa na kukimbia, lakini kama nilivyosema awali, imempendeza Mheshimiwa Rais nikahudumu katika mkoa jirani na mkoa unaotoka. Ni imani kuwa kule naenda kuhudumia watu wa jamii ya karibu na wewe, kwa si ajabu kaanza kunikabidhi kabidhi ili nikifika basi niweze kuwafahamu hata wale dada zangu. Na kwa Mheshimiwa Katibu Tawala leo kabidhi ofisi na kukabidhi ofisi na watumishi kusema kweli ambao wana ushirikiano wa dhati, na ninakutakia kila la heri na wote nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Acha Kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.